Naam, bila shaka karibu katika sehemu yetu ya Jamvi la Burudani ambapo tutakuwa tunaingia kuzungumza nao wasanii Lil Austin na Denz. Eh? Vipi lakini inakuwaje?
Si tuko on, tuko fiti. Labda wewe tuambie uko aje.
Nataka leo tuongee Kiswahili kidogo. Najua mmezoea Sheng mbaya sana. Eh? Si ndio?
Eh.
Ama Kiswahili ni noma?
Kama kidogo lakini tutajaribu.
Kidogo tu.
Mna represent mtaa gani? Maanake najua siku hizi wasanii anakuambia mimi na represent Bombolulu, sijui na represent sijui Kariobangi K South. Eh? Lil Austin una represent wapi?
Saa mi pande yangu mi represent Embakasi. Naishi Nyayo Estate.
Nyayo. Fedha kuna wasanii. Eh?
Si ndio, kuna wengine pia hapo lazima kuwezi kosa.
Ala, mimi najua naona fedha ni kama ni mahali kumetulia tu sana.
Na kuna wasanii wengi huko.
Mziki ulianza lini?
Mziki nilianza around 20 time ya corona, 2020, 2021 hapo.
Time yako?
Ndio nikaanza kuingia pande ya mziki kidogo.
Okay. Takuja tusikie story. Nataka tupige tu story tuelewane. Denz mwenyewe inakuwa vipi?
Eh, niko poa.
Salama?
Ah, niko fiti kabisa.
Mtaani gani?
Mtaa ni mingi. But naweza sema Umoja kwa sababu hapo ndio nime grow, hapo ndio nimelelewa.
Umoja.
Na pale na feel wale watu wako pale ni watu nawaelewa, najua chenye wana go through, chenye wanaimba. So pale nasema Umoja.
Umo wapi? Umoja pia ni kubwa. Kuna Q, sijui kuna W, kuna Inako Market.
Bas. Umo pale kuna pale panaitwa Market. Market hapo sasa.
Umo Market.
Hapo tu.
Kuishi Umo imekuwa vipi? Kugrow up Umoja, kabla ufikie penye umefika, life ilikuwaje?
Maisha pale Umo imekuwa tricky kidogo, but also at the same time imekuwa fiti. Juu sasa pale napatana na watu pia wako na ambition kama hiyo yangu. Watu wanajituma, vijana wanapiga kazi, wanajua nini wanataka. So imekuwa poa pale Umo. Nimepatana na very many pia wasanii wengi, hata few of them wenye wako sahi kwa spotlight. So mi nasema Umo pale maisha imekuwa mzuri, although ni a bit tough pale. Unajua pia kuna all sorts of, uko exposed to all sorts of activity, but then pia kama uko unajijua na unajua njia unataka kuelekea, inakuwa iko poa.
Activity unamaanisha nini? Ile uwanja ya Bakei imetengezwa pale ama ile Simo imetengezwa hapo na yule former MCA? Eh?
Pale yani unajua pale Umo by the way kuna vitu mingi yani pale kwa
Usiogope kuzungumza kwa sababu tuko hapa kuzungumza, ndo pia tumueleze mtu mwingine kama kuna miadarati ipo, kama kuna unywaji pombe upo, kama kule pwani sasa hivi tunaambiwa kuna vijana wanaitwa mawozawoza, sijui wajukuu wa bibi, uhalifu huko. So life ya crime, yani wewe ulisurvive aje? Acha nikuulize hivyo, life ya crime uliihepa aje mpaka sasa hivi umekuwa msanii?
mimi naweza sema life ya crime yani pale nilimanage kuiondokea kwa sababu nilikuwa naangaliwa vizuri na mama. Yani mama pale alikuwa ananiambia ukitoka hivi nje nakupatia dakika 15 uko umerudi nyumbani, ana supervise, anaangalia nini nafanya. Yani pale naweza sema naweza shukuru pale mzazi wangu pale yeye ndio ameniangalia sana. Yeye ndio big up mom.
Big up sana.
Yeye ndio amenichunga, yeye ndio ame make sure nimekuwa in line, kwa sababu najua pale pia kuna gangs, kuna drugs, kuna all kinds of activity yani pale. But then pia with the right people, the right leadership nini pale mimi nimetoboa kwa sababu pia kuangaliwa na pia kuji discipline bas, pia discipline na kujikeep busy pale na shule.
Discipline.
But imekuwa muda, imekuwa few years kabla nikuwe pale. Yani sasa unajua sana career nyingine, but pale ndio upbringing yangu imekuwa.
Okay, hiyo area nyingine pia tutaizungumzia baadaye. Lil Austin. Unajua kwanza niliposoma nikatarajia kuona mzungu kwa sababu Austin najua sana jina la Sweden kule. Nikaa najiuliza sasa huyu Austin itakuwa leo na Mswedish ama itabidi nitafute mtu anitranslatie Kiswidi nije nimhoji. Lakini Lil Austin nitake kumjua majina yake ya kwenye kitambulisho ni nani, ametokea wapi, kando na kutoka kwenye mtaa wa umesema ni Tasi ama ni Fedha?
Embakasi.
Embakasi. Aha.
Sa Lil Austin, jina yangu ya ukweli ni Emmanuel Austin.
Okay.
Sa mama alikuwa anapenda sana preacher, alikuwa anaitwa Joel Osteen.
Oh, Joel Osteen.
Sa mama alikuwa anapenda mwenye ana preach ni nini, ndo akachukua jina yangu from Joel Osteen, ndo akaniita sa Emmanuel Austin.
Okay. Naam. So lakini sasa si mama angetarajia wewe ungekuwa sasa hivi Biblia mkononi, wewe na Willy Pose mnashindana katika nani anatoa, ama na Guardian Angel. Wewe na Guardian Angel mngekuwa sehemu mnapiga kolabo kalikali sana.
Mama lakini bado ana support. Ananisupportingi sana, anaaminia kazi nafanya.
Arbantone na Gengetone tofauti yake ni nini? Manake mimi nimekuwa katika kizazi cha Gengetone cha Isa, tukimwangalia Jua Kali. Nyinyi mmekuja na kitu kipya kinaitwa Arbantone. Arbantone na Gengetone tofauti yake ni nini? Nyote mnaweza kunieleza.
So Arbantone ni kama kipya, Gengetone kipya. Imekuja tu na wave yake mpya na different. Ni kama Gengetone yenye imepata vitu kama social media, TikTok, dancing nini. Si different sana na genge. Sionangi, kwangu sionangi different sana na Gengetone. Ni vyetu venye music evolve, pia Gengetone ime evolve to Arbantone.
Arbantone yani ni kama gengetone imekuwa enhanced kwa sababu pale unapata hata quality ya muziki pale inakuwa better kidogo pale ukiangalia hadi zile videography inafanywa pale, yani hata samples unapata pia siku hizi sisi kama wasanii wa Arbantone unaweza pata pia tuna sample, yani tunachukua zile ngoma za kitambo za gengetone tuna resample tena tunaitumia, tuna enhance tu. Yani Arbantone ni kama gengetone but imetengenezwa sasa vizuri sasa, yani wameitengeneza the best way, yani design sasa tunaweza kuwa tunaipush pale social media international, watu wanaisikia, wanasikia kweli hii ni kitu yenyewe imetengenezwa fit, yani ime evolve yani.
Big Baba anaimba nyimbo gani?
Arbantone.
Eh?
Big Baba.
Eh.
Ah, Arbantone.
Arbantone.
Ni Arbantone, si hip hop.
Yani Arbantone. Ah, anafanya mixture. Actually hata naweza sema pia Arbantone ni kama ni mziki ni kama different mziki tofauti yani zimeletwa pamoja kama hip hop, kama ile rap nini, wanaleta pamoja na inakuwa sasa kitu moja noma sana.
Urban hip hop. Nimemsikiza Lil Austin umeimba kwenye nyimbo moja ya ndio maana nimemkumbuka Big Baba, ile ambayo amemshirikisha jamaa fulani hapo, kama sijakosea. Kuna nyimbo fulani umeimba ambayo ina sample beat ya mtu mwingine. Kusample beat ya mtu mwingine inafanya kuuza hiyo kazi inakuwa vipi? Urahisi wake na ugumu wake ni upi?
So urahisi wa kusample ni already mtu anakuja na ana feel familiarity na nyimbo. So already mtu akikuja kwa hii nyimbo ana feel familiar. Kama nyimbo nakumbuka tulisample ikaenda vizuri inaitwa Ma3. Tulifanya mimi na Denz na tulisample Nyongwa ya kina Meja kitambo. So utapata watu wakikuja, hiyo tunajaribu kutap in pia kwa age saa kina 60 huko huko 50. Wao pia anakuja wanasikia, hao vijana nakumbuka enzi zangu pia nilikuwa nasikiza akina Meja.
Meja, eh.
So kuuza nyimbo inakuwa rahisi kwa sababu watu wanajua already ina sound familiar, ina sound familiar. Ugumu sasa inakuja kwa labda watu wakose kukubali yako, wakubali ile kingine. Waseme kile kingine ndo kizuri. Hiki chako si kizuri, hawakipendi. Hiyo ndo sawa inakuja kwa ugumu.
Mmesample Ma3 nimeisikiza asubuhi ya leo, kuna mahali kunasema uko na cream?
Ile matri lakini yani pale ni pia tuna promote ile matatu culture ya Kenya pia. Ukiangalia ile video pale tumefanya tume ile matatu moja noma sana ya Rongai pale Detroit, big up.
Detroit.
Pia tuna promote yani matatu culture ya Kenya pia kwa sababu najua pia vijana wanapenda hii matatu culture, na pia tukiblend hii matatu culture na hiyo gengetone hiyo ya Meja kitambo nini na kwa kitu moja Mbaya.
Amazing.
Yeah, amazing.
Mwecheche.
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 Yeah.
Sasa tuangalie mziki mnavyoutoa. Kuna mmoja nimemsikiza leo na hii ni negative comment, nataka tuizungumzie. Amezungumzia kwamba sampling ya beat zenu ni zile kwa zile sana, na sio nyinyi tu, wasanii wengi wa arbantone kwake yeye amehisi beats zinajirudia sana. Hii inatokeana na nini? Ni kwa sababu ya creativity hakuna, ama kwa sababu nilisikia ile ngoma nani alikufa nayo ama alipita nayo ilikuwa fiti na mimi nataka kupita nayo kwa sababu nime scribble mistari yangu?
So hiyo kusample sample, utapata arbantone ilianzanga kwa kusample. Wasanii wengi walikuwa wanapenda kusample na wanaona ina push nyimbo yao, so wakaona ni rahisi zaidi kusample. But obviously wenye the more wasanii walikuwa na push on over the years, wana arbantone ikachange, inaanza kuevolve, inacha kuwa more of sample to more of creativity ya mtu, anajua ata blend na atatengeneza something different, something entirely new. Kwa sababu hadi si tumetoa nyimbo mpya leo, ni project ndogo iko na manyimbo 5, na kwa hizi manyimbo 5 utapata tulitafuta producer, tunakaa na producer chini, tunamwambia hii ndio kitu tunataka, wewe ukiweza come, tunataka chorus ingie hapa, verse ingie hapa, tutatengeneza aje, tuna discuss, alafu tutatengeneza something entirely different. Na ataka ni arbantone, si kitu imekuwa sampled, ni kitu mpya sana From scratch.
From scratch.
So utapata arbantone initially ilianza na hizo samples na watu walipush hiyo agenda sana cause wanaona ina work. But the more walikuwa wanaenda, the more wanakuwa pia creative, producers pia wanakuwa creative kivyao, wanatengeneza something new na inaendelea tu. Juu pia kutumia sample sana mtu anachoka, ni inakuwa too repetitive.
But pia unapata wale wasanii wengi wakianza career yao kwa sababu ya hawapati hela ya kutosha, wana hela ya kutosha yani ya kuingia studio pale kuambia producer atengeneze beat mzuri yani kutoka mwanzo. Unapata wasanii wengi wanaingia pale YouTube wanasikia, ah, hii ngoma naijua, hii ngoma ni ya Konshens, hii ngoma ni ya Mejja, wacha niitumie, acha nitumie hiyo beat yake angalau hadi nijieke mahali watu wajue naweza tengeneza ngoma na hii beat.
Ngoma.
Ndio sasa unapata baadaye baadaye msanii akishapata spotlight ile pale, ndio sasa anaanza kupata producer nini, anapata producer anamtengenezea beat kutoka scratch hadi mwisho sasa. So unapata with time wasanii wana adapt, arbantone inabadilika, unapata sasa wanaanza kutengenezea beat hao wenyewe kutoka scratch.
Mwanzo. Yaani uko na beat yako mpya kabisa, ni
Mpya.
Ah, bas.
tofauti, si ya mtu mwingine.
Ah.
Ya, tuangalie kwamba kuna wakati rhythm kwa zinatoka, unapata imetoka file, iko na popcorn, iko na vibes, iko na conscious, lakini beat ni ile ile instrumental, yani ni moja bado.
Ah. Eh.
Moja.
Kitu kama hiyo ndio imezaa arbantone zaidi.
Yeah. So unaona kama hizo rhythm zenye watu wametengeneza, unapata Russian producer anaitwa Russian tengeneza rhythm, anasema wasanii wanataka waingie hapa sasa waekele kazi tujue nani kusema. Unajua pia ina motivate vijana, wanasema sasa huyu ametoa yake hii basi wacha mimi nitoe yangu moto zaidi. Sasa with that unapata mziki inaendelea kuwa better, watu wanataka ku make better music, better music, na hiyo rhythm unapata inakuwa kitu noma. Na bado pale pale Jamaica umepata wasanii wengi pia wanafanya tu hivyo. Hapa Kenya pia nimeona producers kadhaa wameanza kutoa rhythms za kupush Kenyan music na original beats, na imekuwa ikifanya kazi fiti. Nimeona hapo a few kama nani?
Yoaisim.
Yeah, I see him. Wako.
Mimi nitawaita chipukizi kwa sasa hivi. Maanake kuna mtu akisema Fathermoh na nyinyi, kuna mtu atasema Fathermoh kidogo ashaanza kupata gigs. Kuna gigs nyinyi bado hamwezi zifikia, yeye kwake kuzipata itakuwa rahisi.
Bas.
Kufikia majukwaa kama haya ya kama KTN ama kufikia jukwaa la kwamba unaenda kuperform mahali kuna watu wengi zaidi, maanake zinakuwa kama hivi tunaenda August, kutakuwa na performance nyingi sana wakati huo. Kuzifikia kama hizi, ugumu na urahisi wake ni upi, na mmekuwa mkipitia nini ili kufikia?
Ugumu wa kupata performance ni kwanza ukienda kwa promoter, unakam kwake kama mwanamuziki mmoja, unamwambia nataka kuperform nini nini. Kwanza wanaangalia muziki yako inaendelea aje, muziki yako ina sell aje, watu wangapi wanasikia nini, ndio waone kama watakupatia Chance ya kuperform ama kutoperform. Uone labda anakuweka kwa intro, wewe ndo utafungulia, wewe ndo utachangamsha changamsha watu kwanza before akina saa let's say wameleta mtu kama Fathermoh, watakuwa wewe ndo wa kwanza huko, ndo uchangamshe changamshe watu, ndo by the time Fathermoh anafika, curtain raiser, na by the time Fathermoh anafika crowd ishafurahi.
Unaitwa curtain riser. Ishachemka kweli.
Na urahisi ni uzuri ni saa tunatoa manyimbo zinafurahishanga watu, ndo utaenda hadi ukiambia promoter, tuko na hii nyimbo na tulikuwa nataka kuperform. Promoter anasikia nyimbo anaona, ah, hii nyimbo ina mbamba sana, anasema atatupatia hiyo performance.
Mi nasema pale ugumu wake ni ati najua
Denz ni nani?
Denz.
Unajua kuna mtu anauliza, "Ah, Denz ni nani? Mbona nimpe show?"
Ukweli watu hawajui pia, unajua ukianza mziki pale kuna a lot to it. Kuna promotion, kuna kujiuza kama msanii, kuna kuapproach brands, kuna vitu mingi sana. So unapata pale sio rahisi unless sasa wewe ikuwe mziki yako ni noma sana. Unaona, ukuwa umetumia the right platforms pale kama TikTok. Ukiwa na mziki noma sana na unapata pale uki approach organizers unawaambia ndio hizi stats zangu hapa, niko na 3 million YouTube, niko na hii, wanakupatia platform. But unapata sasa pale kama hawakujui, kama wewe tu ni mnoma but hauna numbers, haupati shows, haupati events, haupati nini, hata kama we ni msee big.
Sasa nyinyi ni solo artist ama nyinyi ni group?
Si ni solo artist.
Solo artist. So kila mmoja ako na project zake. Lakini mmezungumzia kuna album inakuja ambayo iko na nyimbo kama sita. Nyote mko ndani as solo artist ama sasa mnakuja kutengeza kitu tofauti kama tulivyoona wakati kulikuwa na Madtraxx na Mejja, alafu baadaye wakatengana, kila mmoja akafanya vitu vyake. Tumeona makundi yakija pamoja na kama Sauti Sol, alafu baadaye wameachana, Bien anasonga sana, wenzake amewaacha stage, yeye ameshafika airport, kitu kama hiyo. Kuwa kwa group na kuwa solo, kila mmoja alijibu. Nianze nawe Denz. Kuwa kwa group na kuwa solo, inakuwa na inakupushaje, unapushaje mziki yako kama solo artist?
Mi naweza sema ukiwa solo artist unaweza fanya mingi ukiwa peke yako, yani unaweza toa mziki mingi sana ina year, unaweza toa a lot of music, but also at the same time sasa unapata kama mimi na Austin tumetoa album leo, ni joint, yani ni sasa sisi ni solo artists, lakini sasa ile kazi yenye tunataka kuwekelea pale yani ni kazi tunajua ita deliver. Hatutaki kukua as a group kwa sababu pia tumenotice hiyo trend ya artist wanaanza kama group alafu wanakuja wanaachana. So sisi hatutaki kusema kwamba sisi ni group, but sisi ni solo artist though tuko na direction moja, yani tunajua ni hapa tunataka kwenda, kila mtu ako na path yake, but tunajua tukiungana hivi kama solo artist tu tukuje tu present kazi yetu pamoja hivi, ni kazi itakuja ikue noma.
Na uzuri wa kuwa solo artist tena ni brand yako. Ni rahisi sana kujenga brand yako specifically ukiwa mmoja kama solo artist. Maybe wacha nitumie example kama Lil Maina. Lil Maina alikuwa mcheshi, unaona brand yake watu wanampenda outside music. So wewe kuwa solo artist ni rahisi sana kutengeneza brand yako. Na hizi vitu kama joint albums ni kama wanamuziki wawili wanakuja wanakubaliana, tutatengeneza project moja pamoja. Hii project maybe tutaweka manyimbo 7, 8 na tutazifanya pamoja, ndo reach iongezeke. Sa maybe fan base ya Denz wanasikia, fan base yangu wanasikia, so ina push hiyo music to the next level.
Vipi hatutajipata katika mgogoro kama wa Kendrick Lamar? Tukiangalia Kendrick Lamar naye pia amekuwa katika hali kama hii, na sasa hivi unaona wanajibizana sana. Baadaye next year sija nikasikia Austin ametoa nyimbo amemchafua Denz sana pande hii, na Denz naye ametoa yake amemchafua Lil Austin pande hii. Vipi tusijipate katika kama hali kama hiyo? Manake zimekuwa zikionekana sana kuanzia Tupac Shakur na Notorious B.I.G toka huko mwanzo.
Mi naweza sema kitu ya kwanza ni heshima. Pale ukiwa na mwanamuziki mwenzako ametoa ngoma, isikize, ipromote, Ichukue na positivity, yani usione kama ni competition, yani kwa sababu tuko industry moja. Unapata sasa pale mi Austin akitoa wimbo na mpush, akitoa wimbo yangu pia mimi, nikitoa wimbo yangu pia mimi naisukuma, yani Anasukuma, unaona.
Yeye pia anasukuma.
So ile wasanii wakuja wa realize that si competition, yani ni wewe tu utoe kitu yako noma, wewe utoe kitu yako noma, wewe utoe kitu yako noma, sisi wote tukue na hot Kenyan music, yani mziki sasa inasikizwa kila mahali, watu wanajua na mziki wa Kenya ni wa noma. Sasa hiyo unapata kutengana, unapata ule anasema ule si mnoma, anamkemea nini, unapata sasa pia inateremsha pia venye watu wanatuangalia kama wasanii.
Hiyo kitu imekuwa sana. Drake akilaumiwa sana na Kendrick Lamar, yeah, kwa sababu anahisi kwamba alienda akapiga sample fulani, Drake akachukua mistari yote akakimbia mbio akaimba. Hicho ndio ulikuwa unataka kukisema kwamba sasa nyinyi mnashirikiana, lakini umerealize kwamba ameenda slow sana Austin kutoa hii nyimbo, na wewe umeitwa na producer mwingine huko kaeke verse, naiba verse ya huyu sababu ulisikia ni kali unaiweka. Eh?
Hapo ndo tunasema tu heshima. Juu kuna watu kuna kitu inaitwa songwriters. Songwriters utapata maybe hadi tukiwa kwa studio mimi na Denz, utapata maybe line fulani ananishinda, anaambia Denz tuenda je na hii line, Denz ananiambia tumalizie hivi, ama Denz pia akishinda anaambia Denz usifanye hivi tu, peleke nyimbo iende hivi. So hii ni songwriters. Na let's say mimi nimeandika verse na Denz anaona ni nzuri hiyo verse, na baadaye mimi anaona siitoi, anza kuja tuongee, ananiambia Austin, hii verse yako nini nini, si unipatie basi mimi niitumie kwa nyimbo yangu. Mimi nimwambie labda nilikuwa nimepangia ABCD, ama nimwambie naweza mpatia. Unaona, at least ashaniambia mapema, ndo baadaye hatusumbuani. Nimwambie mbona umetumia nyimbo yangu, mbona umetumia verse yangu nini nini.
Mi nasema pale hiyo pia ni hiyo competitiveness lazima ikue everywhere, kila mahali. Hata ukifika kwa matatu pale unapata kuna ile moto kushinda ingine, watu wanasumbuana pale. Ikifika kwa kudance kuna ile group nayo wanasema hiyo competition lazima ikue, na hiyo pia ndio inatumotivate pia kama wasanii, yani nani anataka kutoa ile kitu moto zaidi.
Umeomba verse?
Hapana. Sasa mimi najiaminia sana, mimi najua mimi naaminia mistari yangu kuandika. Sasa verse sijaiomba, sijainunua.
Na nani ushaimgawia verse? Kamwambia pita nayo. Mbona hutaki? Oh, Lil Austin umempea verse. Mahali akapita nayo.
Sidhani kuna mtu nimepatia. Kuna mtu nimepatia bado. But with time masaa ikiendelea kusonga naweza kuwa nauzia watu verse, nawaambia hey, natengenezea hii na nakupatia pia. Unajua bado ni muziki, hivyo ndio watu bado wanafanya pale majuu.
Hata si majuu tu, hata hapa kuna wasanii wengi wa Kenya wameandikiwa nyimbo Tanzania. Kila mmoja anakuja kujua baadaye kwamba ala, kumbe hii nyimbo iliandikwa na Jay Melody.
Kweli kweli kweli.
Mimi sijataja mtu. Nataka tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia hiyo albamu yao wanayoizungumzia, na pia turudi deep kidogo kule nyumbani kuko vipi, maanake pia tunataka kuwafahamu pia kwa undani zaidi, labda waliposoma high school ametumuliwa mara ngapi, alifukuzwa mara ngapi Lil Austin kwa sababu yeye badala ya kuandika chemistry alikuwa anaandika mistari.
Ukuwa.
Kwa mara ya kwanza kutoka Afrika Mashariki na Kati, tunawaletea
Ni kipindi ambacho kitakuwa kinaangazia tamaduni, mila na desturi huko.
This is more than weddings. It's love, tradition, culture, and surprises, all in one unforgettable journey.
Kwa mfano, katika jamii ya Bajuni kutoka eneo la Pwani ni kwamba bwana harusi siku ya harusi anachapwa ama kutandikwa viboko na familia ya kina bibi kuashiria uvumilivu katika ndoa.
But what you don't know, Ndo upate bibi Mkamba lazima upeleke mbuzi tatu.
Inakisiwa kuwa rangi ama gauni la rangi hii ya kijani kibichi huvaliwa na mwanamke ambaye ni bikra.
Yote 9, 10 ni.
Niite Fiona Kenga, nitaitika.
Na wanaonipenda wananiita Riley Mwaliko.
What would be the clarion call when it comes to the treatment of nurses in our hospitals across the sphere?
The theme for this International Nurses Week, it says, our nurses, our future. Empowering nurses saves lives. So this calls us to be able to release funds for our nurses to go back to school.
What don't we know about nurses?
Nurses are very key in the hospital. They may be silent and other voices may be louder, but they are the ones who are making the sweetest honey in the hospital. And sometimes patients come to the hospital, maybe they were not even very sick, but the way that nurse is going to receive that patient, the smile, the warm hands that the nurse is going to give that patient, that's the healing that starts there.
Karibu katika sehemu ya mwisho. Kama unavyofahamu, leo ni Ijumaa, tunaangalia katika jamvi la burudani tukiangazia mziki wa arbantone ambao ni mziki hapa jijini Nairobi. Ukipanda nganya yoyote utausikia sana tu, iwapo unaenda Rongai, unaenda Kahawa Sukari, unaenda Fedha Doni, unaenda Buru, utasikiza arbantone, utake usitake, utaelewa tu, utasikiza. Yani hivyo ndo nimekueleza. Kumaanisha nini? Mziki wa arbantone jijini Nairobi umeteka sana anga. Ni mziki ambao wanamziki wa hapa jijini Nairobi wamewekeza zaidi kutaka kupata zile hela, na wengi wanalenga katika masoko ya mitandao kama vile YouTube, TikTok, Facebook kupata hizo pesa. Je, pesa ipo mtandaoni vile ambavyo wengi wanasema, hususan kama YouTube views, subscribers? Mumefikia hapo ambapo YouTube imeanza kuwadondoshea kila mwezi. Kuna rafiki yangu anasema chambi chambi, yani hata kama ni 2,000 kila mwezi kutoka kwa ngoma moja moja hivi.
Kila pesa iko. Kuna kitu inaitwa distributor. So utapata tukisha record nyimbo tunaweka kwa distributor, alafu hii distributor yenye mimi hutumia ni DistroKid. So hii distributor inapelekwa kwa platform zote, YouTube, Spotify, Apple Music, Boomplay. Alafu watu wakisikiza inachukua pesa, inachukua pesa kwa each and every platform, alafu mwisho wa mwezi inakupatia. Sa in form of dollar, so unaamua kuweka kwa bank, PayPal nini, so mwisho wa mwezi unapata nakuwekea from hadi TikTok nini, wanachukua kila pahali inatumika, alafu mwisho wa mwezi wanakuwekea pesa. So unakuja tu mwisho wa mwezi unaangalia simu, unachukua.
So mwisho wa mwezi ujao vipi?
Mwisho wa mwezi ujao nilichukua kama 10,000.
But bado pale nasema platforms, yani pale kama YouTube, TikTok, Spotify, hawezi kuwa unasema unakulia hapo peke yake. Yani pale kuna other places kama msanii unafaa unajituma, kama brands unatengeneza t-shirts zako, umeprintisha kitu unataka hapo. Kama ni pia shows pia pale unafanya shows zako. Shows kwanza pale ndio watu wana manage pale kukulia vizuri. Brands, brand endorsements pia pale inakuwa mzuri.
Bila shaka umezungumzia brand endorsement ambazo ni moja ya vitu kila msanii anatafuta hapa nje, kama ni kileo, kama ni nini, kama ni vinywaji. Naona hata Saru ako kwa kinywaji. Kwa hivyo Hizi brand ambazo ni endorsement ambazo kila mtu anazitafuta, ni nini mnawauzia ndio mpaka wewe uhisi kwamba leo hii Standard inataka kukuuza wewe kama brand wao kule KU, wewe ndo unasema kuhusu Standard na mziki wako?
Pale kwanza naweza sema image, wewe kama msanii venye unajipresent brand, yani na watu unakuja na wao. Unajua pia wewe kama msanii lazima uko na presence. Yani wewe ni mtu ukisimama hapa mbele ya pale town, usimame mbele ya watu, watu watakuja kujua sema hey, dance dance nini, uleta crowd kubwa, kwa sababu pale brands ni crowd wanataka kwa sababu ya kuuza bidhaa zao nini. So pale ukiwa presentia pale unawaambia sasa niko na hii, niko na watu wangu hapa, niko na hii mziki yangu fulani na connect na watu. Pia unawatengenezea mziki yenye inaweza kuwa suited na wao, kama venye umeona Juicy Fruit, umeona Juice. Unawatengenezea mziki pale na unawaambia basi ndio hii kazi yangu sasa, alafu wana package wanakuchukua.
Social media zako ni gani?
Pale Instagram, TikTok, Worldwide Denz, Worldwide alafu NZZ.
Yangu ni Lil Austin, platform zote. Lil Austin Gram pale Instagram, TikTok Lil Austin, Spotify Lil Austin, kila pale tu Lil Austin.
Bas.
Lil Austin, ushaamka asubuhi ukasema hizi tape zote tupa nje, sitaki tena huu muziki?
Kusema kweli, hiyo wakati ukua juu utapata saa zingine unaamka unafikiria project, unatafuta beat, hii beat labda umetafuta na pesa, unaekelea hapo pesa nini, unasema sasa hii project, mi idea yangu na goal yangu kwa hii project ni kunipeleka the next level. Si lazima ni maybe nifike ligi ya Fathermoh ama Lil Mai, yani nipeleke to the next level yenye napata recognition fulani extra. Alafu na post hiyo project haiendi hivyo. Sasa ingine tu nachoka, lakini unaamua tu una push juu ujue siku yako itafika siku gani. Maybe kasi leo ni kesho, kasi kesho, kesho kutwa.
Ni kazi gani ambayo umeshaiweka mahali alafu ukahisi imenichosha lakini ni sawa, tuta try another day?
Project nishaiweka hivyo ni ingine inaitwa Giza. Hii Giza nilifeel beat ilikuwa safi, niliandika kitu noma hadi nikasema we, marafiki wananiambia wa hii nyimbo ni noma. So nikaona ijaenda vizuri, nikasema ah, we'll try another day. Ndo saa tukatoa ma3 ndo saa ikapush zaidi, tukaona sasa just hapo ndo unapata motivation juu ma3 ilikimbia TikTok pale over 1000 2000 TikTok post, watu wamefanya challenge nini. So hii motivation tu ndio inasukuma.
Dance challenge mnazihusisha vipi? Manake pia ndio zimeonekana sana zinasukuma nyimbo. Ukitaka nyimbo yako iende, unaanzisha challenge ya dance iende kama siaka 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 siaka, inasonga tu hivyo, eh?
Dance challenge pale bedhe ni very very ni muhimu sana kwa sababu pale unajua watu wengi pale all around the world unapata watu wako very very into social media. TikTok unapata vijana, mtoto mdogo, wazee, nini, wanafanya scroll TikTok, scroll Instagram. Pale unatafuta tu dancers. Mkaa sisi tulikuwa na dancer mmoja pale, msichana mmoja hapo, shout out, anajijua.
Umekataa kumsalimia?
Yvette, shout out. Pale yeye amesukuma muziki yetu hiyo inaitwa Niko On pale TikTok. Juu ilikuwa asubuhi moja hivi nimeamka, nilitoa challenge yangu kwanza ikakuwa tu ni hivi hivi. The next day niko na ameitengeneza vizuri zaidi. Ametoa dance challenge moja moto.
Mwecheche.
Mwecheche, eh. Ndio sasa pale unapata TikTokers wengine wanakuja wanajoin, wanafanya challenge, wanasukuma, anaenda kusikia, ai, hii ni mziki gani hii watu wanafanya challenge. Spotify, YouTube wanasikiza, inasukumwa.
Naam, YouTube, Facebook, TikTok tumezizungumzia zote. Tuzungumzie kazi yenu. Tuko na kama dakika 14 hivi. Mmesema mnaenda kutoa album ambao ni joint album kama solo artist. Album yenyewe inaitwaje? Nyimbo gani ziko pale ndani? Tuzungumzie nyimbo moja baada ya nyingine. Fursa ni yenu sasa.
Haya, so kuna nyimbo hiyo album yote ni actually inaitwa EP. EP ni kama album ndogo.
EP ndio ya.
EP ni kama album ndogo. So EP kuna manyimbo kama 5 na tulianza kwanza kwa kutoa nyimbo. Kwa hiyo EP tulitoa kwanza moja prior leko.
1 week, 2 weeks before.
Ya uchokozi.
Watu wajui hiyo nyimbo inakaa, EP inakuja.
Kuamsha mtaa.
So hiyo EP inaitwa Double Down. Na tuko na manyimbo 5, tumefanya kazi obviously na wasanii wengine, wanamuziki wengine. Mmoja wa Hood Boys wameimba manyimbo zinakwanga tu huko juu juu. Tulipatana nao wakasema napenda kazi yetu, tuchetoe nyimbo nao, ndo tukawaingiza kwa hiyo EP. So ya kwanza ni inaitwa Sijali. Ya kwanza inaitwa Sijali, tulifanya mimi na Denzo, tulikamba up na hiyo idea, tukatafuta producer, tukatengeneza beat from scratch, tukamwambia producer chorus ndio itaanza, chorus ndio itamaliza, nini nini.
Beat kutoka mwanzo.
Na tukatafuta mwanamuziki mwingine anaitwa Supe. Yeye pia ameimba kwa hiyo Niko On ya kwanza. Ndo tukatengeneza hapo hiyo nyimbo ya kwanza. Ya pili ni Uno. Hii EP kwanza tumeitengeneza kwa muda mrefu. Juu mimi na Dance tulikuwa tunasema tunataka kufanya kazi pamoja for a while, na tulikuwa tunataka kujua ni project gani tutaweka. So for the last 2 years tumekuwa tukichambua tu mabeats, tunachambua, tunajua sasa tunatafuta wakati nzuri wa kupost hiyo project. So tukatoa hapo Uno na
Naona Uno pia anataka kuizungumzia. Izungumzie Uno.
Well, mi naweza sema Uno kwanza nilipata hiyo beat kama miaka 2 iliyopita. Na nilipata YouTube producer moja wa Kenya moto sana anaitwa What Songs, big up. Na nimeka na hiyo ngoma hapo na Austin, namtumia Austin, hii mziki unasemaje? Hii mziki tutatoa lini hii mziki? Kwa sababu idea iko, mziki ni noma, lakini producer tujapata masaa ya kwenda kwa producer kutengeneza, yani tunataka hii mziki ikuwe perfect. So Uno mimi naweza sema imetoka mbali, from 2 years, miaka 2 iliyopita ni mbali sana. So Uno ni noma pia, iko na featured artist moja hapo from the Hood Boys, na tumerekodia pale Umoja pale, kuna student wetu from the Hood Music pia imetoa Wadaglis, najua Wadaglis pia.
Hood Boys.
Wa Douglas.
Hao ndio wametuproducia hiyo wimbo, mixing and mastering. So Uno pia ni mziki moto. Na hii album yetu naweza sema, hii EP yetu naweza sema tumeikalia, tumeifanyia kazi manze. Yani hii ni EP tunajua itatuuza, itatufanya sasa pale to gain bado relevance pale kwa industry. Naona kwa sababu hii ni arbantone mixture kama ya arbantone na pia gengeton. Actually pale kuna wimbo fulani inaitwa Weekendi. Ni sampled. Hiyo tulikuwa tunaongelea pale story ya sampled.
Sampling, yeah.
Ilikuwa sampling ya muziki tu ya dancehall fulani ya kitambo. Ndio tukaisample tukatumia. Kuna producers wa Kenya pia wana sample hizo muziki, but wanai enhance, yani wanaongeza kicks, wanaongeza bass, wanaongeza vitu, yani muziki ina sound different, but kwa wale wako keen wanasikia, hii muziki naijua kutoka kitambo. So kuna Kenyan art producers wamejua kufanya hiyo shughuli vizuri.
Tuendelee. Uno, alafu
Sa hiyo yenye amesema hiyo weekend ya tatu. Ni ya tatu. Ya nne ndo tulidrop 2 weeks before. Ya Dumbo.
Dumbo.
Hadi hiyo wa Hood Boys ndo alikama akasema hii ndo idea ya nyimbo, tukae chini, ndo sasa tukakaa hapo studio na dance, tunaandika tu hapo, tunasaidiana nini nini, ndo tukatoa nyimbo ya nne. Alafu ya tano tuliimba na mwanamuziki mwingine anaitwa Cody.
To break up, break up back.
Break a Back. Hiyo ni kama ni dance sana.
Inaitwa Shata.
Shata.
Shata Dancehall.
Shata dance hall.
Sasa hii ni kama pia also a new wave inaingia ingia kwa industry juu iko na a bounce to it, iko na yani inafanya tu unasikia ku
Niimbieni basi sasa, maanake dakika zimebaki kidogo. To sample 1 2 3 tu kabla tutoke. Je, mtu anaweza sema uko na dance yupi? Dance fake ama dance original? Sasa mimi nitawapa nafasi mutuimbie one of your songs, na pia concerts tulizungumzia, lakini kuja na concert zenu nyinyi wenyewe ambazo mnazitengeza nyinyi wenyewe. Mnalenga vitu gani kutengeza hizi concert ambazo ni nyinyi wenyewe tu? Mmeamua moja mnapiga KU, mmeamua moja mnataka kupiga Umo, ama mnataka kwenda Egesa. Sijui sasa mnasemaje?
So kuna concert moja pia tumepanga next week 22nd pale May, itakuwa HP Lounge. Inakuwa tu hapo kando ya Wine Tales hapo tu kando.
Ngong Road ya.
Ngong Road hapo. Tumepanga hapo itakuwa mimi na Denz tunakuja kuperform saa EP yetu tunailaunch saa vizuri hapo na manyimbo zingine itapewa na waziki wengine.
Lakini mbona mpeleke miziki kama Ngong Road na sio mtu apeleke tuseme KU pande hizi za Thika Road ambako tunajua kuna vilabu vilabu vingi, sitaki kuvitaja majina?
Sasa pale unapata ndio ufikie hizi clubs, lazima pia una draft proposal, lazima ukuwa umewapatia enough reason ya mbona unafaa kuwa hapo. Na pia hiyo ni changamoto ingine. Pale wanataka pia ile hela wanaitisha pale ni
Oh, so mnaitishwa hela pia kutengeza show?
sasa unajua ile venue pia lazima uibook ndio tunatumia space yao, kwa hivyo lazima
Na hapa kwangu mtaani tu naona kila siku Prince Indah ana perform tu. Eh?
Yeah.
Pale venue pale unaweka hiyo show sasa ndio inasumbua. Unaweza pata pale kuna club zingine kubwa pale wanaitisha fee ingine over 100,000, inakuwa pale changamoto kwa kama wewe ni msanii unajituma, unatoa kila kitu kwa mfuko. Unaona, sasa pale tumepata pale HP Lounge Ngong Road imekuwa an ideal place, yani pale ni pale within budget, pale pazuri, pale very accessible, so imekuwa fiti kwetu.
Juu.
Kando na music dance unafanya nini?
Mimi ni student. Mimi ni student nafanya economics.
Eh,
Economics.
akili ziko sawa.
Kabisa kabisa sharp.
Eh?
Na bado niko na experience pale kwa building and construction. So mimi pale mziki, economics, building and construction, na bado pia mimi ni sema tu a young entrepreneur tu, mimi najitafutia tafutia tu mashughuli zangu, napiga napata.
Kwa hivyo nasema building wewe utaiweka mziki, ukiingia base hivi mpaka juu hivi ina mziki. Eh?
Nameless.
Eh, Nameless.
Niite nameless.
Nameless mimi muita architecture wa mziki. Sijai muona akijenga nyumba. Lakini kujenga mziki hapo nimemwachia. 25 years kwenye game, wacha tumpe hongera yake.
Bado ako juu.
Lil Austin, we nao unajihusisha na nini kando na mziki? Manake kama uliniambia mwezi ule ulikula ka 10K, hiyo nyumba ilipi fedha pale ndani bwana. Eh?
Sa mimi pia mimi ni student, nakwanga KCA pale, nafanya IT. So during usually juu sinanga holidays long, sinanga long holidays, so ni kila semester first, second, third every year naendanga ka semesters tatu kwa mwaka. So ni January to March, April to hiyo May to August, tena nafunga na September to December, hivyo tu every year. So hizi ma holidays ndogo ndogo na weekends ndo nafanya mziki, najaribu kusukuma sukuma mziki, but usually pia niko kwa na study IT hapo.
Sawa, niko na dakika 3 za kusikiza mziki wenu kabla tukimpashia pashia uwanja Bentura kwa Mboka.
Aya, niko on.
Niko on. Si ndio? Ati niko on, siwezi shika phone, huwezi kula na reju na Johnny nilikuon. Wa Super Johnny wengi wanataka twende home, manze Friday niko zabe John Digida Nicole.
To the ground wanakatika, left right tupige pose, wanatingika na sukuma hadi 4, machaji wana wakati hadi mando sifai tulashikija tonight tuko kwa zone.
Wanakatika. Wa ina na tunazazadi magis tume
Tulalika kabukla tunawaka degrees, wanatii wanasema ninaroga with is my miss hit hit.
wana ati huku huko chapati za Ruto, hii ndio jaba mingi na imejazwa kwa mifuko. Msinitafute lakini. Msinitafute. Tuna ubaya.
Kabla ya kuondoka umezungumzia nukta nzuri sana ambapo kutaja kama waheshimiwa ama viongozi kama hao ambao baadaye wanahisi ni kama ni walengwa katika mziki, rahisi ni kuifafanua jamii kuelewa ama ni kumlenga mwanasiasa?
Pale ni tuna highlight yani zile vitu pale wale wanasiasa wamesema watafanya maana wafanyi. Kama sisi wasanii pia tunaumia, na pia sisi kama Gen Z tuna feel hawa wanasiasa maana wafanyi vile tuna expect, yani vile wanatupromise si vile wanafanya. So hii mziki tukiandika tunaandika yani pale ku highlight pale tuonyeshe pale ile yale mambo yametuambia na haijafanyika, yani in order tu yani waweze kuichangamkia in future, yani wajue.
Lakini tunaenda 2027, wasanii ndio mnatafutwa sana kuja kuhype saa hizi UDA, UDA, ODM, ODM, sijui DCP.
Eh? Pesa pia iko kwa politics.
Pesa iko. Pesa iko, but nasema mimi naweza sema kama individual that watu wanajijua na wanajielewa. Watu wanajua the right person, watu wanajua watu wanataka. So it is not up to me. Mimi pale kama ni shughuli ya pesa, mi nitafanya, but pale pale ndani najua in my mind najua pale the right direction.
Mboka ni mboka. Eh?
Tena wasanii pia wanafaa kuwa keen na vitu pia wanaweza sema. Juu unajua ukiwa once unakuwa msanii mkubwa unafaa kujua kuna kitu inaitwa influence. Unaweza jua msanii anaweza sema the sun ina rise huko west. Na kuna watu hata mimi ina rise west juu ya influence.
Yes.
So pia ukienda wewe kwa mtandao kama msanii unafaa kuwa very keen na venye vitu unasema na vitu una highlight, usi mislead wengine.
Parting shot zenu.
Mi naweza advise vijana huko nje ni wajiaminie, mjitume, manifestation. Ukibelieve kazi yako, ukijua kwamba we ni mtu mnoma sana kabisa, ukijiaminia utakuwa whatever you want. So believe in yourself, aminia kazi yako na work towards it.
Bila shaka. Lil Austin.
Na mimi naweza sema ni discipline, discipline, discipline. As much as wewe unaweza jituma how much, as long as huna discipline na uko strict kwa kazi yako, haitaenda mahali. So lazima ukuwe discipline juu inatakikana kila mahali utaenda.
Lil Austin na Denz ni ushauri ambao mimi nitaurudia tena kwa lugha ambayo mimi naifahamu zaidi. Ni kwamba nidhamu na vile vile kujituma na kujiaminia, unaweza kuzifikia ndoto zako zile ambazo unataka kuzifikia. Kama ni kipaji umekiaminia, basi kifuatilie, lakini pia usisahau kuweka nidhamu. Hiyo ndio kauli wamefungia nayo. Lakini mimi kufikia hapo ndio nafunga taarifa hizi za yanayojiri wiki hii, ndipo ninapotia kikomo. Tutakutana tena kwenye yanayojiri Jumatatu. Sikuachi kwenye mikono mitupu na kuacha kwenye mikono yake Bentura kwa Mboka, ambaye ndio atakuwa na kupasha taarifa hizi za News Desk kuanzia mwendo wa saa 7. Atakuwa naye Meresha Owiti ama Millicent Randa, wote wapo hapa watakupasha kwa kina. Kwa heri, ubaki na wingi wa kheri. Mimi ni Suleiman Yeri, masal kheri.